Karibu tena tuendelee kujifunza, na leo tutaendelea na somo letu pia la jinsi ya kutengeneza chakula cha asili, na tupo sehemu ya tatu, na leo tutaongelea kitu kingine. Tutaongelea mahitaji ya chakula kwa makundi mbalimbali ya nguruwe. Ina maana tutaongelea hasa katika ni kiasi gani ambacho nguruwe anatakiwa apewe kulingana na uhitaji. Lakini kwa kuanza kabisa na somo letu, tunatakiwa tujue kwamba nguruwe hutakiwa kupewa chakula maalum ambacho kinakuwa kina virutubisho muhimu kila siku kama nilivyoelekeza hapo juu, I mean hapo mwanzo. Na kusema hii statement inakuwa na maana kwamba licha ya kuwa unawapa chakula nguruwe either mapumba, either vyakula kama vile tunavyosema vile mabaki nini, hivyo havitoshelezi, na tuliongea mwanzo ni kwamba havitoshelezi. Kwa hiyo kunatakiwa kuwa kuna chakula maalum kwa sababu ya nguruwe. Ina maana chakula maalum kabisa zenye virutubisho vya kutosha kulingana na mahitaji ya nguruwe. Na tutaanza kwanza kwa nguruwe wenye mimba na majike wasio na mimba. Kwa tutajua ni mahitaji gani, mahitaji ya chakula ya nguruwe walio na mimba na wasio na mimba. Majike ambao hawana mimba wanatakiwa kupewa kilo 2.5 kila siku ya Sow and Weaner Meal. Mpe kilo 1 ya ziada kabla ya tendo, wiki moja kabla, na kilo 1 wiki moja baada ya tendo. Na nguruwe anayenyonyesha utakiwa kupewa kilo 2.5 ya Sow and Weaner Meal na robo kwa mtoto wa nguruwe. Na kwa kuelezea kidogo, ndugu mpenzi mtazamaji, kwamba nguruwe ambaye hawana mimba anatakiwa apewe kilo 2.5 kila siku ya Sow and Weaner Meal. Hiki Sow and Weaner Meal ni aina ya chakula ambacho anatakiwa apewe nguruwe asiyekuwa na mimba, lakini anatakiwa apewe kilo 1 ya ziada kabla ya tendo na wiki moja kabla, wiki moja pia kabla ya wiki moja pia anatakiwa apewe kilo 1 ya hiki chakula tulichokisema mwanzo. Lakini na nguruwe anayenyonyesha pia hutakiwa kupewa kilo 2.5 ya Sow Weaner, ambao Sow Weaner Meal nayo ni aina ya chakula maalum kwa sababu ya nguruwe anayenyonyesha, kwa sababu tukisema sow ni nguruwe ambaye ananyonyesha au nguruwe mzazi. Lakini pia watoto wa nguruwe wanatakiwa kupewa robo kilo ya hii ya weaners. Sasa tunaingia katika madume, mahitaji ya chakula kwa madume. Na nguruwe, I mean dume au kwa kitaalamu tunamuita boa, anatakiwa apewe kilo 2 kila siku na kilo 2.5 kwa dume anayetumika mara kwa mara. Ina maana dume anayetumika kwa ajili ya mbegu, yeye anatakiwa awe na ratio kubwa kidogo tofauti na wengine. Ina maana yeye atakuwa anapewa kilo 2.5. Lakini watoto ambao tunawaita piglet wape chakula cha Creep Pirate ambao ni nusu au hadi kilo 1 kuanzia siku 7 hadi siku ya watenga ambao ni weaning. Ina maana kwa kitaalamu nguruwe mtoto anakuwa anatengwa pale anapofikisha miezi 2. Kwa hiyo kwa kipindi cha siku 7 kuanzia pale anapozaliwa, akifikisha siku 7 anatakiwa apewe chakula ambacho kinaitwa Creep Pirate ambacho ni maalum kwa sababu ya watoto, na atapewa hii kwa mwendelezo mpaka pale atakapofikia hatua sasa ya kutenganishwa na mama yake. Hapa chini nitaelezea pia ambapo naweza kukuelezea pia mahitaji ya chakula ili uweze kuelewa zaidi na upate mwanga zaidi. Tutaanza na umri au wiki. Ina maana nguruwe mwenye wiki 8 hadi 10 huwa mara nyingi huwa na kilo 12 hadi 15, na anatakiwa apewe kiasi cha kilo 0.66, ambao hiki chakula kinatakiwa kiwe ni Sow and Weaner Starter. Ina maana nguruwe anapokuwa na kilo 12.5 ambapo ni kati ya wiki 8 hadi 10 anatakiwa apewe Sow and Weaner Starter ambacho atapewa kila siku kilo 0.66. Na nguruwe mwenye wiki 10 hadi 12 kwa kitaalamu huwa anakuwa na kilo kati ya 15 hadi 20, anatakiwa apewe kilo 1 kila siku ya Sow and Weaner Grower. Ina maana hiki ni chakula ninachosema Sow and Weaner Grower, hizi ni aina ya chakula pia. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba Nguruwe aliye katika umri huu anatakiwa apewe chakula hicho kwa kilo hizo. Na nguruwe ambaye ana kilo 12 hadi 16, mwenye wiki 12 hadi 16, kwa kitaalamu huwa anakuwa na kilo 20 hadi 40, anatakiwa pia apewe kilo 2 ya Sow and Weaner Grower. Lakini ni ile ile Sow and Weaner Grower, lakini ukiangalia hapa juu mwenye kilo 10 hadi 12 anatakiwa apewe kilo 1, lakini kwenye 12 hadi 16 anatakiwa apewe kilo 2 kila siku. Na nguruwe mwenye wiki 16 hadi 18 kwa kitaalamu huwa anakuwa na kilo 40 hadi 50, huwa anatakiwa apewe kilo 2.5 ya finisher. Na nguruwe mwenye umri wa wiki 18 hadi 24 ambao kwa kitaalamu huwa anakuwa na kilo 50 hadi 84 anatakiwa apewe kilo 3 ya finisher pia. Na nguruwe mwenye wiki 24 hadi 28 ambao kwa kitaalamu huwa anakuwa na kilo 84 hadi kilo 105 anatakiwa apewe kilo 3.5 ya finisher. Na bila shaka mpenzi mtazamaji hapo umeelewa. Lakini ukimlisha chakula nguruwe akaanza kushuka kwa uzalishaji, aina ya chakula inatakiwa kubadilishwa haraka iwezekanavyo. Lengo la kumpa chakula chenye rutuba nguruwe ni kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo ukimpa chakula nguruwe wako na ukaona bado anashusha uzalishaji badala ya kuongeza uzalishaji, ndugu mpenzi mtazamaji, hapo unatakiwa kubadilisha formula au unatakiwa kubadilisha aina ya chakula unachompa. Bila shaka umejifunza mengi sana, na usisite kusubscribe, kucomment na kushare. Asante.